Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Assalamu alaikum mtazamaji wa J&R Mtita TV. Leo ni siku ambayo tunakutana tena katika meza ya magazeti tukiangalia vichwa vya habari mbalimbali vilivyojitokeza katika gazeti la Mwana Sport ambayo inaongelea masuala mazima ya kimichezo. Mimi naitwa Mariam Tonge, nikusihi tu ili uweze kupata taarifa zetu, kuwa wa kwanza kupata taarifa hizo, subscribe pale YouTube J&R Mtita TV. Na moja kwa moja mkononi nimeshika gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema saa 72 za surprise Simba. Robertinho afunguka asema Yanga haitaamini. Hii ni habari kubwa ambayo imepewa nafasi ya kwanza katika gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini pia kuna picha hapa ya kocha wa klabu ya Simba Sport Club akiwa anashangilia bao akiwa na Baleke hapa, na hiyo ni baada ya Simba na Yanga ambayo inatarajiwa mechi hiyo kuchezwa Aprili 16 katika uwanja wa Lupaso jijini Dar es Salaam. Lakini pia kichwa cha habari kingine kinasema Mayele ataka heshima. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sugu Mbeya City kila bao milioni 1. Hiyo ni baada ya Sugu kuona kwamba Mbeya City itashuka daraja wakiwa wana pointi 27 wakiwa katika nafasi ya 13. Arsenal yapewa onyo kali. Hat trick ya Aziz Ki ni rekodi. Ni baada ya Aziz Ki kufunga magoli matatu pale uwanja wa Azam Complex wakati wakicheza na Kagera Sugar. Lakini pia Europa leo Alhamis, Man United na Sevilla, ambayo habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwana Sport. Na baada ya hapo tutahitimisha kwa habari za kitaifa kwa upande wa nyuma ambayo inasema akili nyingi. Inasema kwamba akili nyingi itafanyika pale katika Manchester, England. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Mwana Sport. Na moja kwa moja baada ya kuhitimisha katika vichwa vya habari ambavyo vimepatikana mbalimbali katika gazeti la Mwana Sport, moja kwa moja tutapata nafasi ya kuongea na mashabiki wa mechi, mashabiki wa timu hizi mbili nikimaanisha Simba na Yanga ambao mechi yao inatarajiwa kufanyika tarehe 16 Aprili, yani mwezi huu, pale katika uwanja wa Lupaso jijini Dar es Salaam, ikifahamika kama dabi ya Kariakoo. Tutafahamu mengi kupitia mashabiki wa timu hizo, watatuambia wamejiandaa vipi, lakini pia wana uhakika gani kwamba kipi ni kipi kitatokea. Nikusihi tu endelea kuwa nami. Nipo hapa na shabiki. Habari?
Nzuri, habari za asubuhi.
Salama kabisa. Unaitwa nani? Unatokea wapi pia?
Mimi maarufu kwa jina langu ni Mgosi, dereva wa bodaboda hapa Mwembe Yanga.
Aha, sawa. Wewe ni shabiki wa timu gani rafiki yangu?
Hiyo rangi ya kofia unaiona hapa.
Wacha we, Simba Sport Club.
Naam.
Sawa. Tarehe 16 mwezi wa 4 nikimaanisha Jumapili, kutakuwa kuna mtanange pale wa dabi Kariakoo. Wewe kama shabiki wa Simba mmejiandaa vipi?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa katika ule mchezo, lakini matokeo ni jambo jingine. Mimi siwezi nikakupa uhakika kwamba Simba atashinda kwa sababu mpira haujachezwa. Unajua mimi sio shabiki makelele. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri eh?
Yaani kwamba sio shabiki makelele, uongei sana.
Kwa kusema kwamba nitashinda goli mbili nitaifunga Yanga, sina uhakika. Mimi ninachojua nasubiri matokeo.
Kwamba huna uhakika ni kwa sababu kwamba mechi nyingi misimu miwili tayari Yanga wamewapiga na mmetoka draw, au huna uhakika kwa sababu gani?
Dadangu iko hivi, mimi nikiweza kutabiri, ninao haki nikutabirie wewe kupata mume.
Tena?
Umeelewa vizuri eh? Kama mimi ni mtabiri, basi ninayo haki nikutabirie wewe maisha yako ya mbeleni. Lakini mimi sio mtabiri wa matokeo wala sio mtabiri wa maisha ya mtu kwamba atapona au atakufa. Mimi sina huo. Mimi nasubiri mechi tu ikichezwa na nikafungwa basi inabakia.
Lakini unakiamini kikosi chako?
Sana nakiamini.
Hasa kama unakiamini, kwa nini unasema kwamba huna uhakika?
Habari ya matokeo ni jambo jingine kwa sababu hata Al Ahly tuliwafunga lakini kikosi chao kizuri.
Haya, Sawa, labda unawaambia nini mashabiki wa timu yako ya Simba, lakini pia wa Yanga wanataka kusikia wewe kama shabiki wa Simba unasema nini?
Mimi nasema tujitokeze tu kwa wingi kwa sababu ile mechi ni ya kwetu na tuna umuhimu nayo. Na wenzetu nao wanasema kwamba sisi hatuwezi kuwafunga. Basi tusubiri siku hiyo, lakini tujitokezeni kwa wingi, tuishangilie timu yetu. Walau Mwenyezi Mungu akileta kheri tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Sawa, lakini Simba sasa hivi mnamwamini sana Baleke. Unamwambia nini Baleke kuelekea mechi ya tarehe 16 kwa sababu yeye hajawahi kuicheza mechi hiyo?
Swala la Baleke ni swala la kocha. Mimi sina uwezo wa kumpangia kikosi kocha. Yaani timu itakayopangwa, kocha yeye ndio fundi. Kama mimi ninavyokuwa fundi kwenye kazi yangu, na yeye naye ni fundi kwenye kazi yake. Inaweza ikawa Baleke aendane na ile mechi siku hiyo. Utafanyaje? Utapiga.
Kwa hiyo hata akiwepo Chama akiwa hayupo, Baleke akiwa hayupo.
Nasema hebu tusubiri matokeo, kocha yeye ndo anayejua goalkeeper nani, kwa sababu hata ile IF hakuna aliyejua kama goalkeeper Charles Salum. Lakini yule mtoto alivyokaa unaona kafanya kitu kizuri. Sasa sijajua sababu ni nini, kocha ndio fundi kwenye kazi yake.
Haya, sawa, asante. Huyo ni shabiki wa klabu ya Simba Sport Club ambaye yeye amesema kwamba hana uhakika. Lakini niko hapa na baba yangu ambaye yeye naye pia atasema ni shabiki wa timu gani, lakini pia atatuambia amejiandaa vipi. Habari babangu?
Salama tu, habari ya kazi.
Salama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naona sasa hivi so mkali au kidogo?
Kidogo tunamalizia.
Sawa, hongera. Baba, wewe unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Haji Jamadini Chitonya,
Ni shabiki wa timu gani?
ni shabiki na mwanachama wa Yanga African.
Au unaonekana tu. Yanga mnajiamini sana.
Sisi tumepanga kwa sababu tumekusudia kuchukua ubingwa, ndio azima yetu. Azima yetu ni kuchukua ubingwa.
Lakini ubingwa katika historia inasema kwamba Yanga mkichukuaga ubingwa lazima Simba wawapige, ni kweli?
Si kweli. Huyu anayesema hivi historia haijui.
Haijui. Kwa hiyo una uhakika kwamba kesho kutwa mambo yatakuwa mazuri?
Kwa sababu mpaka sasa hivi labda wao wavunje, wasemaje, kuvunja rekodi, lakini sisi nafikiri miaka 5 au 4 hawajaifunga Yanga. Mechi ya kwanza tunatoka draw, ya pili tunapiga.
Mnawafunga. Sawa, labda una uhakika kutoka na magoli mangapi pale siku hiyo?
Magoli sina uhakika, lakini ushindi nina uhakika.
Kikosi labda cha kocha Nabi kama ambavyo umekiona mechi nyingi anachezesha, una uhakika siku hiyo ataweka watu gani na watu gani?
Unajua Nabi ni kocha makini sana.
Ndio.
Ndio maana kila mchezaji anampa nafasi ya kucheza. Sisi wana Yanga tuko tayari, mchezaji yoyote atakayecheza pale anatupa ushindi.
Kwa hata Faisal hayupo, nyie hamjali, mnaamini mtampiga mtani?
Swala ya yule mtoto kwa kweli hata mimi nasikitikia.
Ndio.
Unaweza kusema wakati mwingine labda mchawi wenyewe ndio alikuwa yule. Kwa sababu toka ametoka yeye sisi hatujapoteza mechi.
Wacha mambo yenu yananyoka.
Yeye amekwenda.
Kwa unataka kumwambia nini popote huko alipo?
Ndio maana tunamuita aje aseme anataka nini. Kama anataka kuuzwa au anataka tumalizane basi.
Sawa, kuelekea mechi ya tarehe 16 wewe kama shabiki umejipanga vipi?
Tumejipanga vizuri. Sisi kila mechi fainali.
Oh,
Hakuna mechi ndogo wala kubwa.
na siku hiyo utaenda mzee, lakini
Mimi niko nyumbani. Niko nyumbani lakini sawa sawa niko uwanjani.
yaani kwamba mambo yote tutayafanyia nyumbani. Sawa, labda
Kila kitu ni cha Mungu. Lazima unapomwomba Mungu atakupa tu.
sawa, una ushauri gani sasa kwa kocha Nabi kuelekea mechi ya tarehe 16?
Nabi mimi sina wasiwasi naye, wala siwezi kumpangia kikosi.
Lakini pia na mashabiki wenzako wa Yanga unawaambia nini?
Mashabiki na waomba waje kwa wingi. Waje kwa wingi kwa sababu mechi ya Nabi, nani dabi, mara nyingi yule anayejiona yeye maarufu sana. Anayejiona yeye ana uwezo wa kucheza mpira kuliko mwenzake ndio anayefungwa.
Lakini sasa si Yanga.
Sasa Simba, sikiliza, Simba wakija kwa dharau kama wanavyofanya siku zote watapigwa.
Lakini sasa hivi Yanga si mnaonekana mko vizuri sana kuliko Simba.
Wawaheshimu Yanga. Mpaka sasa hivi hawa wenzetu hawajaamini, unasikia?
Kwa hiyo mtapigwa.
Mpaka sasa hivi Simba kuamini kwamba Yanga na mpira bado kabisa. Unaona hiyo?
Ndio.
Akifungwa anasema tumenunua. Kwa hiyo wafikie kuamini.
Sawa, sasa mtani wako pale anakuona, unamwambia nini kuelekea tarehe 16?
Anamwambia ajiandae kisaikolojia.
Saikolojia kwamba atapigwa afe kipa afe beki.
Ajiandae. Ndio mpira kwanza wa Simba na Yanga sio wa ufundi. Sio ufundi sana, fadhaa fulani anacheza sana ndio utashinda, hapana.
Sawa.
Unaona, ukikosea tu unapigwa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.